Kwa jina langu naitwa Emmanuel Moshi Shimba, natokea Kigamboni Mji Mwema. Kwa ushindi wa leo kwanza naufurahia. Nilikuwa nawaambia na waasa washabiki wenzangu wana Yanga au wanachama wenzangu, tuwe na subira. Raha inakuja, raha inakuja. Hii ni trailer, picha kamili bado. Picha kamili bado.
Kwa mara ya kwanza mnaibuka na ushindi katika uwanja wa Jamhuri, unazungumziaje
Kwa kikosi tulikuwa nacho mwanzo kilikuwa sio kikosi, sasa hivi ndio timu kamili ndio hii. Hata kama wewe mtangazaji ukipewa hii timu una coach na unashinda na unaleta matokeo.
Ndio.
Naitwa Mohamed Kibanda. Na mchezo wa leo ni mzuri sana, nimefurahi sana ndani ya moyo. Yaani nimefurahi sana japokuwa goli moja, nitaka magoli mengi. Ili mradi wapinzani wetu wakija waje vizuri, na tarehe 18 nahakikishia wanakupa goli 3. Yanga mbele daima nyuma. Ndio.
Tuambie,
Wasubiri tarehe 18. Game ni nzuri sana. Hatuchezi mpira fujo. Tunacheza mpira kwa utulivu. Tunapiga mpira, tunapiga pasi za ukweli. Hatumuogopi, hatuogopi, hatuogopi kabisa. Tarehe 18 tukutane uwanja wa Taifa kwa Mkapa.
waeleze.
Moja.
Goli moja moja unalizungumziaje?
Kikubwa pointi 3.
Kikubwa pointi 3 tu. Pointi ndio tunazoangalia sisi, hatuangalii magoli. Wao kama wanaangalia magoli, sisi tunaangalia pointi. Wao wanaangalia magoli, sisi tunaangalia pointi. Hata wafunge tano. Pointi
Na maji ya afya, lakini mjue kabisa timu bora kwanza inapata matokeo ndio ije icheze vizuri baadaye. Second half ilikuwa kwetu ni nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tumepata matokeo chanya, na ndio kikubwa zaidi kinachozingatiwa kwenye away match. Tulichokizingatia ni pointi 3, mengine baadaye. Mtibwa kwao ni wagumu na leo mumeona ninyi wenyewe kwa macho yenu. Kwa hiyo tunashukuru, na pia niwape kongole sana wa mashabiki, wanachama, wapenzi wa Young Africans kwa kusafiri kilomita zaidi ya 200 kutoka Dar es Salaam na mikoa mingine ya jirani kuja kuisapoti timu yao. Hii ni Yanga ya kistaarabu, tunamfunga mtu kistaarabu, wala hatutaki tabu.